Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmin nalqah, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, yaliyozungumzwa na ndugu yetu al-Ustadh Sufi pamoja na shekhe letu al-Ustadh Abdul Fattah kwa hakika yametosha. Ni kama ambaye ndugu yangu Ustadh Muhammad Mukhtar aliponiinua alikuwa yuwataka niombe dua, kwa sababu kuwaweka wazungumzaji mahodari kisha kuwekea wewe mwisho ni sawa na kukunyima ya kuzungumza. Lakini kwa sababu nimetajwa na viwiliwili vimechoka, japokuwa ni mawili matatu, na sisi tutabaruku katika hadhara kama hii. Ndugu zangu Waislamu, tumefurahika, tumeteza, tumeterema, tumeimba, tumepiga matari. Yote haya ni kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sidhani kama tuko tayari kuyafanya haya kwa ajili ya mwanasiasa, wala sidhani kwamba tuko tayari kuyafanya haya kwa ajili ya mwingine yoyote. Lakini kuanzia baada al-maghrib tuko hapa tumeketi, kaswida mlango, kaswida mlango, twaimba tukiendarama, ni kwa sababu ya Mtume Muhammad. Na mwanadamu hafundishwi kufurahi, wala mwanadamu hafundishwi baada ya kupenda afurahi namna gani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyokuja katika Musnad ya Imamu Ahmad, alipomwambia Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib, alipomwambia ashbahta khalqi wa khuluqi, umefanana na tabia zangu na maumbile yangu. Sayyiduna Jaafar alisimama akawa yuarukaruka kwa mguu mmoja, amzunguka Mtume, arukaruka na mguu mmoja. Hakuambiwa Sayyiduna Jaafar, nani amekwambia ufanye hivi? Kwa sababu mwanadamu akifurahi hufurahi kwa namna ajuayo yeye, ikiwa atarukaruka, ikiwa atakwenda rama, almuhimu yuwadhihirisha furaha. Kwa hivyo tukiambiwa kuwa furaha yetu kwa Mtume ni mpaka tufunge siku ya Jumatatu, twawaambia ya kuwa furaha ni mutlaka, haina kaidi yoyote. Sisi furaha yetu ni hii, na mwingine furaha yake iwe ni kufunga, na mwingine furaha yake alishe maskini, mwingine furaha yake atembelee mayatima. Sisi furaha yetu tutaswali magharibi, tutaketi mpaka saa 4 za usiku, tutapiga matwari, tukienda rama, tukimfurahikia Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Pili, ndugu zangu, sisi kuyafanya haya si ajabu. Sisi kumfurahikia Mtume na kumtamani Mtume kama tulivyoimbiwa kaswida, na kumsherehekea Mtume na kumtaja Mtume si ajabu. Ajabu ni Mtume kupendwa na visivyokuwa na roho akachukiwa na wenye roho. Hiyo ndio ya ajabu. Ajabu ni Mtume kutamaniwa na visivyokuwa na akili, asi wale wenye akili wakakataa kumtamani Mtume. Hii ndio ajabu. Ajabu ni Mtume kufanyiwa hofu, kuogopewa na wasiokuwa na akili, lakini wenye akili ikawa hawana hofu na Mtume. Kwa hivyo wanaotulaumu, ndugu zangu, twawaambia sisi si ajabu, kwa sababu sisi tumeviona visivyokuwa na akili vikimtamani Mtume.
Ajabu ni nyinyi wenye akili mwashindwa kumtamani Mtume. Hii lugha sio kama tufahamiana vizuri. Niregeleshe ustadhi. Ajabu si sisi ambao tuna idrak kumsherehekea Mtume, hii si ajabu, na kumpenda Mtume. Ajabu ni wale ambao kwamba wasema wana idraki kama sisi kukataa kumsherehekea Mtume na kumtamani Mtume, ambapo kuna visivyokuwa na idraki vilimtamani Mtume. Allahumma salli sallim alayhi. Allahumma salli sallim alayhi wa ala alihi. Na hii ni mifano iko wazi. Miongoni mwa mifano inayozungumza masala haya, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam si ndiye yule kama hadithi ilivyokuja katika Al-Kutubu Sihah, Mtume alipotoka na Sayyiduna Anas, na ziko riwaya nyingine, hii ni ya Anas. Anas asema twatoka na Mtume Muhammad twatembea sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipoliona jabali la Uhud, Mtume akasema hadha jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Nataka tutanabahi kitu kimoja hapa. Ustaz Sufi kuna kitu kizuri akizungumza, asema mapenzi yatakatabadul, ukinipenda na mimi nikupende, nikikupenda na wewe nipende. Mapenzi ya upande mmoja huchokesha. Mtume Muhammad asema hadha jabalun yuhibbuna. Mtume hasemi nuhibbuhu, hadha jabalun yuhibbuna, yani mapenzi yalianza kwa jabali kwa Mtume, kisha Mtume akasema wanuhibbuhu, na sisi twalifanyia tabadulul hubbi kama jabali linavyotupenda na sisi twalipenda. Allahumma salli sallim alayhi wa ala alihi. Katika riwaya imekuja Mtume alipotoka vita vya Tabuk, wakati yuwarudi, alipoliona jabal la Uhud, Mtume ikawa awaambia masahaba hadha jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Katika riwaya imekuja Mtume amepanda jabal la Uhud, yuko yeye Sayyiduna Abu Bakri, Sayyiduna Uthman, Sayyiduna Umar. Jabal la Uhud likafanya kama kutaharak, na bila shaka limetaharak kwa sababu la jua limekanyagwa na nani? Jabal la Uhud lilipotaharak, Mtume alikuwa anagongwa, akafimbo akalipiga piga, akamwambia uthbut ya Uhud fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Na Sayyidina Ali alikuweko. Aliyoko juu yako hapa ni nabiyun, ni mimi, wa siddiqun ni Sayyiduna Abu Bakr, wa shahidani Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman. Kwa hivyo ikiwa jabali halina idrak lakini limempenda Mtume, wewe mwenye idrak watakufanya nini? Si twamsoma Mtume katika hadithi ambayo ni mutawatir. Mutawatir sote hapa ni talabatul ilmi. Ijma'i ya wanazuoni ni mutawatir kwamba Mtume kule Madina alikuwa na kigongo pale msikitini, akihutubia Mtume alikuwa akikanyaga juu yake, akichoka Mtume alikuwa akikikatia. Masahaba walipoona Mtume amekuwa mtu mzima na Mtume sasa kusimama muda mrefu hawezi, ikaja fikra ya kutengezewa mimbar, ambayo mmoja katika masahaba alikwenda Sham akaiona mimbar imetengezwa yenye vidaraja vitatu, akaja na fikra tumtengezeeni Mtume mimbar. Ikatengezwa mimbar yenye vidaraja vitatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia msikitini akakipita kile kigogo cha mtende, akakipita kama mita 4 mita 5. Alipokipita Mtume hajakanyaga mimbar, kile kigogo kikaanza kupiga vitunu, kikaanza kulia. Hadithi yasema hatta irtajja almasjid, mpaka msikiti ukaingia mayowe. Na si Mtume tu anayesikiliza, maswahaba wote walikuwa wakisikiliza namna kigogo cha mtende kinavyopiga makelele, kinavyolia. Kigogo hakina idrak, lakini chasikitika kwamba sasa sitokanyagwa tena na Mtume Muhammad. Cha mtamani Mtume, ustadhi ametuimbia twamtamani Mtume. Kigogo cha mtende cha mtamani Mtume, wewe mwenye akili nani usimtamani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya mimbar.
Khutba haitoleki, kigogo cha piga vitunu. Mtume akashuka akakipapasa kile kigogo cha mtende, kisha Mtume akakiinua, fadhammahu ila sadrihi, Mtume akakikumbatia, kisha Mtume akawa yuwazungumza nacho. Mtume akakiuliza kile kigogo cha mtende, una khiari moja ya mambo mawili, chagua moja. Imma ni muombe Mwenyezi Mungu uregee kuwa mti ule wa asili pale ulipokuwa umemea, uwanufaishe watu na matunda yako, au ni muombe Mwenyezi Mungu hapa duniani uwe kigogo hivi hivi, lakini kule peponi uwe ni mti ambao watoa matunda, mizizi yake imekwenda katika Kauthar, watanufaika Waislamu kule peponi, waumini kwa matunda yako. Kile kigogo ikamwambia Mtume, nataka huko, sitaki hapa. Mtume akawa yuakiweka akisema, afalu insha Allah, afalu insha Allah, afalu, nitafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kigogo kile ukisoma katika tarikh, ukisoma katika mafahimu yajibu an tusaha ya Said Muhammad Alawi al-Maliki, hakikutolewa msikitini. Wakati wa Sayyidina Umar msikiti ulipanuliwa, lakini kigogo kile kiliheshimiwa kikaachwa pale pale mpaka wakati wa Sayyidina Uthman kukaingia moto ukachomeka msikiti wa Mtume, na kile kigogo ikawa ni moja katika vilivyochomeka, lakini peponi insha Allah tutakula matunda yake. Sasa ndugu zangu, si ajabu sisi tukiyafanya haya. Visivyokuwa na akili vilifanya zaidi ya haya. Apendaye si humtahadharisha ampendaye? Ikiwa wampenda mtu, ikiwa kuna hatari utamwambiaje? Kuna hatari. Kinachokusukuma umwambie ni kwa sababu wampenda. Kama humpendi usingelimwambia. Si twasoma sisi kuwa Mtume baada ya kuiftahi Khaibar ameletewa nyama iliyopikwa na mwanamke, nyama yenye sumu. Mtume alipopeleka mkono kutaka kuila, mmoja katika masahaba ashakula. Mtume alipotaka kuila, na katika riwaya nyingine Mtume alitia kipande cha nyama kakitafuna. Kisha Mtume akamwambia masahaba musile. Mtume akasema hadha lahmu yukhbiruna. Mapenzi haya kwa sababu yampenda Mtume, si ndio? Na ukimpenda mtu hutaki hapo tuna madhara, si ndio hivyo? Mimi sidhani kama wanipenda alafu utaniacha tu hivi, utaniambia ustadhi, hivi sivyo hivi. Mtume asema hadha lahmu yukhbiruna annahu masmum, au hadhihi shatu tukhbiruna annaha masmuma, huyu mbuzi watuambia kwa nti wasumu. Sasa ndugu zangu, haya ndio mapenzi. Mwenyezi Mungu atufue na Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atuweke na Mtume Muhammad. Na mifano ni mingi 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 mingi, lakini tutosheke na hii kwa sababu na wakati umekwenda, na lengo ni kutabaruku na kufuata amri ya ndugu yetu Ustadh Muhammad Mukhtar kuzungumza, lakini fil hakika sisi wazungumzaji tukiwa mbele ya wazungumzaji ni ile kiasi cha kubambanya bambanya tu na kushaliki shaliki. Mwenyezi Mungu inshallah atupe mapenzi ya Mtume, asituondoshe duniani ila na kalima ya shahada. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swalieni Mtume.